Kupitia Tanzania ya Kijani, kupitia platform za Mama Samia, especially za kina dada, kina mama, wamejaribu kutengeneza jumuiya mbalimbali au forum mbalimbali, majukwaa mbalimbali ya kibiashara kutangaza utalii, especially kwa huku nyanda za juu kusini.
Kwamba utalii tunafanya ni kama ni movement, unatoka from one place to another, unaenda kutembea kwa ajili ya kurefresh mind, lakini pia watu wanafanya utalii kwa ajili ya kujifunza na kuona vivutio na maliasili ambazo tuko nazo ndani ya nchi.
Okay, ukisikia utalii kusini, wewe huwa kichwani kinakujia nini?
Nikisikia utalii kusini, kitu cha kwanza kinachonijia kichwani ni kupitia filamu nzima ya Royal Tour, alafu nakuja kuiconnect na utalii kusini.
Unatamani siku moja utembelee mbuga ya wanyama?
Natamani sana sana na nitafanikisha hilo swala.
Unahisi utajifunza nini ukitembelea mbuga ya wanyama?
Nikitembelea mbuga ya wanyama, kitu cha kwanza nitakachojifunza aga, kuna principle wanasema kwenye mbuga za wanyama kwamba ukienda ni take memories, lakini unaacha footprints, usichukue kitu chochote ndani ya mbuga za wanyama. Wanafanya hivyo kwa ajili ya kulinda haki za wanyama. Kwa mimi nikipata nafasi ya kwenda kule nitajifunza vitu vingi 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 sana. Ya kwanza ikiwa ni kulinda haki za wanyama, lakini kingine ni kuwa kama wanaita nini, ambassador kwenye swala zima la utalii.
Asante. Vipi kuhusu Iringa Talk Show? Neno hili ni geni kwako au umeshawahi kulisikia hilo jina?
Iringa Talk Show sio geni sana kwa sababu waga napita kwenye social medias, kuna baadhi ya marafiki zangu naonaga wanapost kuhusiana na Iringa Talk Show.
Zaidi huwa unaona Iringa Talk Show wanafanya nini?
Kwa ambacho niliona mara ya kwanza niliona walimuoji, ilikuwa ni msanii alikuja Dayo kama sikosei. Yeah.
Asante sana. Na nyie huwa mnaweka akiba popote? Kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi naweka akiba kwenye accounts za benki. Kitu kikubwa ninachoweza kuwashauri mabinti kama mimi, kitu cha kwanza, binti kama binti anabidi awe na nguvu na ajue kwamba yeye ni kioo kwa jamii. Kwa hiyo kitu ninachomshauri binti cha kwanza ni kujiamini. Katika kujiamini inamtengenezea binti nguvu ya kujiendeleza kimawazo, kimwili, lakini pia na kuendeleza jamii, ambapo katika kuiendeleza jamii tunasema binti ni mama ajaye. Kwa hiyo na jamii inamwangalia binti kama mama ajaye katika swala zima la maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo nipende sana kuwasisitiza mabinti wenzangu, kwa wale ambao bado wako shule kama mimi, tujiamini, tusome, tufuate ndoto zetu na pia tujue kile ambacho kimetuleta shuleni. Tukifanya hivyo, ninaamini tutatengeneza nguvu kazi kubwa sana katika nchi yetu kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamama. Kwa hiyo kupitia nguvu ya binti, pia ni washauri mabinti wenzangu tujiamini, tujue nini tunafanya.
Wakaka wenzangu, mi ningependa kushauri wakaka wenzangu vijana kama mimi wapambane, kwa sababu sisi katika umri huu ni tunaongeza nguvu, yani ni nguvu kazi kubwa sana katika jamii zetu, familia zetu na taifa kiujumla. Kwa hiyo tusiwe wavivu, tujichanganye, tupanue uwezo wetu wa kufikiri na kuangalia fursa mbalimbali ambazo zipo huko mitaani na hata Tanzania na Afrika na dunia kiujumla. Kwa hivyo tusiwe wavivu, tupanue, think outside the box, na tutafanya kazi nzuri katika kuijenga Tanzania hii.
Asante sana. Ni ushauri wa kijana ambaye anawashauri vijana wenzie kama tulivyosikia, lakini pia mie niwakaribishe tarehe 5. Jamani, sio mbali. Yaani nyie mkija mie nitasikia raha.
Iringa Talk Show. Iringa Talk Show.